Unajua jamaa pia amefinyika huyu jamaa anakuwa pale Likana pale.
Eh, Jofi.
Eh?
Anakuwa Likana pale mbele.
Eh.
Lakini cha kulala na
Mchana ako huko.
jana wako huko, wako wengi si pekee.
Wanalala watu wengi hapa juu.
Ah, sasa bezi yao ni pale, bado wako na nyumba.
Eh. Eh.
Sasa huyu naye amekaa hapa.
Eh.
Huyu jana alikuwa ameota moto hapa.
Unamjua, tulete hapa tumuulize kama tumsaidie tu.
Pale yuko namjua huyu jamaa.
Hebu enda umlete.
Sasa pia unajua ni chokora kabla kubali kupanda.
Eh.
Ibidi nikuje naye labda
Mlete akuje tumsaidie. Enda akikataa urudi.
Asaidiwe.
Tutamleta.
Mtu anataka kusaidiwa.
Kunayo wanakuanga pale hivyo pale Rikana hapo
Hapo ndio base yao.
Ona.
Sawa, hebu mwangalie mlete tumsaidie.
Kolea kolea Morio, kolea Morio.
Sawa.
Mwingine ako pale kwa stage anaingia saa 3, saa 12 ya asubuhi ametoka.
Eh. Eh.
Chukua video.
Yaani jamaa anaishi kama ndege.
Hustling bana.
Eh?
Lazima ameenda kutafuta.
Huyu anafaa asaidiwe huyu.
Kweli.
Eh?
Na bado kuna wengine wameweka mamawe pale wanalala tu.
Lakini
Ona wengi wanadozingi hapa kwa mtaro. Hapa kwa mtaro hapa.
eh. Lakini shida wanakuja wanapiga kesi.
Hadi lakini masaa yake ya kulala wanakuja kulala.
Tumekuja usiku jamaa akiwa.
So
Hii kitu zilikuwa inapenda vijana wengine walikuwa hapa na
wale wananitizama kwa majina, anaitwa GEOFFREY MOSERIA, katibu mkuu wa mazingira katika jiji la Nairobi.
Yes.
Tunapojaribu kusafisha jiji, na pia kuna wengine wanakuja sasa wanaharibu hii mti, unajua iko na uhai pia.
Yeah. Yes.
Pia huyu jamaa ako very innovative. Jenga hii nyumba hapa juu, anafaa tu asaidiwe apate nyumba.
Yeah. By the way.
Affordable house moja hapo.
Hii
Affordable house moja jamaa.
tunaita avoidable housing.
Mm-hmm.
Sasa anafaa apewe affordable housing.
Yes.
Sio, hii ni avoidable housing, yani ana avoid.
Na voice.
Sasa huyu alipe rent, anafaa asaidiwe huyu.
Haya.
Niaje?
Umekubali sasa.
Poa sana.
Sasa wanakizama.
So
Huyo jamaa anakijenga.
huyu anafaa asaidiwe kama Mkenya.
Naonanga tu akipita.
Kama Mkenya.
Kwa sababu hii nyumba hii
Mm.
hatuwezi bomoa nyumba yake, lakini tutamtafutia tumlipie rent hata kama nyumba 1000.
Yes.
Alafu tuone vile anasaidiwa.
Saa 3:30.
Anapikianga ndani?
Apigi.
Hapa chini, hapa chini, anapikia hapa chini.
Saa 3 na hapa.
Anapikianga hapa chini hapa. Hapo ndio anapikia hapa.
Anapikianga hapa chini, anapanda juu analala.
Eh.
Eh?
Sasa kitchen ni hapo chini hapo.
Unajua yeye ana risk accident ikifanyika anaweza uawa hapa.
Sana.
Ukiwa na accident unaweza mpoteza. So, heri tumsaidie mapema
Yeah.
Ah.
kama ako hai.
Yes.
Lakini Mungu analinda viumbe vyake.
Tusiende kumsaidia kama amekufa.
You are right.
Kwa sababu yeye ana risk life yake. Na hapa mtaa kijiji najua anaweza pata nyumba ya 1000.
Vizuri sana.
Tumlipie miezi kama 3 aende aishi hapo, alafu akijipanga kama anaokota plastic.
Unajua kama unampea kazi itakuwa umemsaidia.
Unajua anaokota plastic, si ndio?
Eh. Patie kazi huyo jamaa.
Tunaweza mtafutia tumpatie authority ya barua ya kukusanya takataka kwa manyumba za magorofa, na yeye abebe tako badala ya kwa sababu unajua anaweza pata na masomo.
Yeah, you are right. Yes.
Kweli.
Unaweza msaidia register CBO, aanze kubeba takataka na vijana wenzake. Alafu tumtafutie mkokoteni.
Kweli.
Ya, akishapewa mkokoteni ako sawa. Nani anaingia one hii mkokoteni?
Utapata nyoka bigi hapo.
Unaweza pata ankara.
Utapata python hapo eh.
Unaweza pata ako ndani.
Hayuko ndani.
Anaingianga usiku.
Jamaa usikue sana.
Ha? Mpaka blanketi iko ndani. Mpaka jiko. Jiko ya kupika.
Ameweka.
Sasa
Kuangalia kama kuna bibi hapo. Confirm bibi.
Hata bibi yake yako.
Oya, oya, confirm bibi.
Wacha tuone huyu jamaa mwenye anakaa kama nyondo.
Achana bibi yenyewe.
Ah.
Tuongeleshe bibi.
Nyumba oya. Ndio mwenye nyumba toka
Ah. Ah, landlord.
Anasema.
Ah, njoo njoo tumsaidie huyu.
ndio mwenye nyumba nimemleta.
Songa songa songa
Hey, hebu ingia kwa nyumba. Ndio mwenye nyumba Kenya.
Bupanda.
Mwenye nyumba ni huyu.
Mwenye nyumba ni huyo.
Halo. Ehe.
Nyumba ni huyo.
Hapo sasa ingia venye unaingiaga. Ingia venye unaingiaga.
Onyeshe.
Sasa si umeona ndio mwenye nyumba.
Ndio huyo.
Aya ya.
Msiria ndio mwenye nyumba nimemleta.
Eh? Mwenye nyumba ndio huyo ameletwa.
Ndio huo nimemleta mwenye nyumba.
Mwambie kuonyeshe bibi.
Mambo ya God, mambo ya God. Hapana kutangaza.
Bibi analala huko, ndio huo mwenye sasa.
Wapi jiko yenye unapikia?
Kuja kuja.
Jiko iko wapi?
Kuja ujue venye utasaidika sasa.
Oya, ushaomoka brother wewe.
Niaje?
Ushaomoka ndugu.
Wewe ni mwenyeji?
Wewe nyamaza nyamaza sasa asidi.
Eh. Hii nyumba ni yako.
Hii nyumbani yangu hata kukinyesha.
Eh. Unyeshe wangi? Hebu tuangalie hivi. Eh, ukinyesha unyeshewi? Eh. Mbona uliamua uishi kwa mti juu?
Sasa huku chini, unaona huku chini maji huwa inapita.
Eh. Inapita.
Inapita. Kuna wengine bado wanalalanga pale hivi.
Juu ya mti bado? Eh.
Chini huku chini.
Eh.
Kando kando.
Eh. Oh, hata tuliwatoto hao wewe ulikuja hapo.
Mimi hata tao mimi sijaikanyanga. Mimi nadilianga na hii area watu hapo maziwa wote, hii wote wananijua.
Sasa hapo unalipanga rent?
Eh?
Unalipanga rent?
Mimi nikipiga raundi zangu, mimi nikipiga raundi zangu na gunia.
Eh. Eh.
Pia mimi
Oh, unaokota tako.
nakotanga tu ma plastic mapesa.
Alafu unaenda unauza.
Nenda.
Unajua kitu ya kwanza unanisaidia kusafisha Nairobi. Kuokota hizo plastic. Na sasa rent rate umelipa? Rent rate. Eh.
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 Rajiba.
Kwa hivyo hujalipa? Eh. Uh-huh. Niaje? Niko na utajiri hapa, hii ndege inaisha hapa juu. Uko na jiko? Unapikianga wapi?
Hata nimepata wakikula hawa.
Mimi naendanga Isilando, ninapewa Keroma huko.
Eh.
Tena ninarudi huku bado nikiwa maraundi zangu.
Eh, lakini upigi watu ngeta.
Mimi sipigangi watu.
Ukipatiwa nyumba ulipiwe miezi kama 3. Eh? Uchukue nyumba ya dhao, kuna nyumba za dhao. Ulipiwe miezi kama 3. Ukiokota matako si unaweza nini?
Hapo pengine ninajiendeleza.
Ona pole pole tu.
Acha ajibonge, acha ajibonge.
Alafu mimi nikusaidie ukuwe na barua ya kuokota tako sasa na tukutafutie
Amo nitafutia
Kwanza town, town, town
mkoko.
sawa sasa.
kwanza, mweke tao. Naona pata do.
Hiyo utakuwa fiti.
Itakuwa very fine.
Eh. Hiyo ndio mimi kitu naweza kufanyia. Kwa sababu hapa ndio ni vizuri unaishi hapo kama ndege na una save haulipi rent, lakini una risk life yako pia. Unajua gari inaweza kuja igonge hapo kama umedozi. Ifanye nini? Ikuumize. Ama ni aje? Unaitwa nani?
Just what
Josephat Ndegwa.
mimi ni huyu.
Eh. Wewe mtu wa mlima.
Mimi ni wa Nyeri.
Nyeri si ndio mlima?
Wanye.
Usiguze mlima. Sasa tusiguze hii mlima. Sasa unapandaje? Wewe si mwenye hapa? Wewe.
Ni huyu jamaa huyu, si huyu ni mgani?
Wewe ndio mwenye hapa?
Anakuwa kuna mwenye analalanga hapa na mimi.
Na kuna ule analala juu.
Sasa wewe hebu njoo.
Ona
Ona sasa wewe unamjua si tuletee. Wewe unamjua tuletee.
hakuna shida.
Mbona unatoroka?
Hapa.
Mbona unatoroka?
Wewe acha kuharas madam.
Huyu ni wa wivu huyu madam. Huyu ndo mwenye hapa.
Acha kuharas.
Ona?
Ona sikiza.
Huyu ndo mwenye hapa huyu.
Wewe.
Ona huyu ndo mwenye hapa buda.
Wasemaje?
Wewe boda boda.
Wacha kuambia anakaa na nani?
Mimi nabebea pale.
Wacha kuambia
Mimi nabebea
Wewe unakaa na nani?
anakaa na nani hapa?
pale.
Kuna ule mzee mwenye anakaanga hapa ndio kwake.
Oya, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
Huyu jamaa ndo anaishi.
Wewe.
Anakaa na nani hapa?
Kuna mzee mwenye analalanga hapa.
Si mimi ona, si mimi nafanyia pale kwa nduthi.
Wewe.
Ni yeye, ni huyu. Ona? Ama unaona ni msmart sana.
Ah, mtu asikuguze.
Siogope.
Usiogope madam, kuna mimi kwa sel.
Usiogope. Huyu ndo anakaa hapo juu.
Wewe. Wanaume msonge nyuma kidogo.
Ona, huyu ndo anakaa juu.
Kama uko na mimi songa nyuma. Wewe. Kama uko na mimi songa nyuma.
Huyu ndo anakaa juu.
Huyu madam ametuambia anajua mwenye anakaa hapa.
Huyu madam tunajua na huyu sijui anasema nini huyu. Tuelezee vizuri, ako wapi?
Ako wapi?
Ni mgani?
Usiogope.
Sio ni mgani?
Usiogope.
Amusiogope.
Wewe iko hivi.
Usiogope, ni mgani?
Mimi leo usiku nitakuja nijue mwenye ako kwa bedroom ni nani.
Basi.
Hapo sasa.
Lakini wewe jua ni huyu.
Hapo
Ona mzae, wewe jua utapatana na huyu.
Chukua namba, chukua namba.
Kusaidia mtu, tujue tunasaidia mtu
Chukua namba.
Kweli.
Mwenye ndio mwenye boma.
Wewe jua ni huyu mzae.
Wewe iko hivi. Mimi nawaambia hivi. Unajua unaweza pata ni girlfriend ama ni rafiki yake.
Ona, une analalaga hapa. Kuna ule analala, mimi nabebea pale kwa pikipiki na mimi naonaga huyu.
Eh.
Mimi nabebea pale.
Wewe ndio unalalanga hapa juu?
Mimi nabebeaga pale.
Eh?
Na ndio maana nimemleta. Umeona nimemleta?
Nini kwa ndani hapa?
Hapa ni makaratasi na magunia na nini.
Si umeona mimi ndo nimemleta, mimi namjua.
Wewe iko hivi.
Na bado kulikuwa na kamtungi kangu.
Ah, iko hivi. Lazima
Ona, na umeona anajuaje kupanda na siku wake?
wewe sikiza ndugu, usikuwa umecheza kipindi kwamba unataka kuokota.
Mimi siwezi cheza ki. Ona, mimi naweza ona, mimi naweza tafutana na chokora tuseme tu kweli.
Shika huyo, cheza kipindi. Hmm? We, iko very simple.
Ona, nikuulize mzae. Ona.
Sasa nimeacha gunia yangu.
We.
Ona. Ona.
Eh? Mwenye hapa sio huyu. Eh. Huyu amekuja kujaribu bahati yake.
Ai, omoa mtu, omoa brother.
We.
Hata usimwache pia yeye bado.
Uona huyu pia
We, acheni vitu.
Hata usimwache bado.
anakuaga hapa huyu.
We. Mwenye analala ni mweupe na kuna dreads.
Mrefu eh.
Alafu ni mchafu sana.
Ah, twende kumwekelea sasa.
Eh, anakuanga pale kwa kuku, anakuanga hapa kwa
Hiyo mumemwekelea hiyo.
Huyu anajaribu kuteka advantage.
Haya, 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 buda buda.
We. Msicheze.
Ona,
Nani huyo?
We, tufanye hivi.
mzae. Ona hapa, ona. Si leo usiku unakuja, si usiku unakuja.
Oya.
Sikuji leo nakuja kesho usiku.
Hata mimi nabeba usiku, hata mimi nafanya kazi usiku.
We.
Hata mimi nafanya usiku.
Sitawaambia ile siku nakuja.
Lakini ukuje usikose.
Nitakuja.
Sawa, tunakukaribisha.
Buda nani?
Utanipata hapa na gunia, bado niko na jembe kubwa. Si ati
Utampata mzae.
Wewe.
Ona, si
hapa hapa hapa.
Buda.
Na msifukuze mwenye hii.
uongo. Haendi fukuzwa.
Hakuna. Hapa tunajuananga.
Ona, hakuna mtu anaweza fukuzwa.
Hapa tunajuananga. Si ati hatujuanangi. Tunajuananga walai.
Yuko huyo jamaa, si ni jamaa tu hapo kuchapa
Ako hapo nani?
Ni huyu.
usiku.
Ni huyu.
Ah ah, huyo nani tena?
Hapa mimi nalala hapa.
Sio huyo.
Ni huyu. Huyu ni wa kipindi.
Nani? Ai,
Ule alienda kutafuta watu.
Anasema ni affordable.
Huyu alijenga affordable yake bana. Si ndio?
Ona, wewe pia usijenge kipindi.
Hapa.
tulia dosi, tulia dogo dogo.
We, nataka msonge hivi.
Vitu pole pole.
Ola kwa wapi? Ola kwa wapi? We, songe hivi kwanza nijue nini hapa.
Ndio huyo hapa. Kolo.
Oya, songa nyuma, songa nyuma kidogo. Songa nyuma mpaka tuangalie the owner.
Yes, kwa wale ambao mnanitazama kwa majina naitwa GEOFFREY MOSERIA, katibu mkuu wa mazingira katika Nairobi. Ukiangalia hapa, huyu ni jamaa ambaye alisema kwamba yeye hataki kulipa rent, anataka kuishi kwa affordable housing, not affordable but avoidable housing. Akajenga juu ya mti kama ndege, na nimekuja nimuone ni nani, kwa sababu ukiona mtu amejenga hapa ni mtu anataka makao. Tuone kama ni jamaa tunaweza saidia, kwa sababu mtu ako na akili ya kujenga juu ya mti, huyo ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye tunaweza mchukulia nyumba ya 1000 tumlipie miezi kama 3 ama 4, alafu tumpatie license ile ya kubeba takataka, tumsaidie kurejeza CBO ili aweze kujilea.
Bana, huyo jamaa pia hizi masaa yake.
Kuna yule ambaye ameletwa, wakaaji wako wamekataa kwamba sio yeye. Kwa hivyo kama wakaaji wamekataa na mwenye amemwendea ni jamaa wa boda, ni kama amemwambia tuende ujifanye wewe ndio mwenye hapo ili tufanye nini? Tukusaidie, I impersonate. Mwenye hapa ambaye alipi rent, ambaye alipi rent rates, tutampata na tutamsaidia ili na yeye aweze kujisimamia. Ukiangalia amejenga juu ya mti, na pia hii mti iko na uhai, hataki auwe mti. Kwa hivyo na pia mahali anakaa is very risky, ni mahali ambapo anaweza pata accident, apoteze maisha yake.
Ilikuwa tumconnectia stima.
Alikuwa amebakisha kuconnect stima. Wewe unamjua?
Unamjua?
Anaitwa nani?
Wewe mpaka wewe ni safara tu refu huyo.
Hebu mudescribe venye anakaa.
Mweupe mfupi tu.
Aha.
Eh. Ni jamaa tu, unaona jamaa hapa saa 6 atakuwa
Hebu njoo, wewe ni kama unajua.
Mimi namjua, si mimi namjua, mimi nafanya, mimi ni mechanic hapa.
amechaka hapa.
Eh.
Mimi niko hii mechanic hapa Rwanda.
Eh.
Mimi nakuanga hapa.
Eh.
Ni jamaa anajifunganga
Si ndio?
Eh.
anakuanga pale kwa huko wakati mwingine. Na kama saa 7 ikifika, kama saa
Ya usiku.
Unampata ngapa nje akipika nyama.
7 ya mchana anapandanga hivi. Saa 3 atakuja, saa 3 atakuja.
Saa 3.
Utampata akipika.
Aha.
Atakuja. Sasa kile mimi anasema kama mtakuja usiku mpate huja.
Eh.